الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، فإن المفازة للمتقين. قال سبحانه: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. عباد الله، أيها الطلبة الكرام، فأوصي نفسي وإياكم بهذه الوصية العظيمة. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka sala na salamu zimuendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah jalla wa ala, fa innal mafazata lilmuttaqin. Ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma usikum biwasiyati Allah jalla wa ala alayhi, kisha ninakuhusieni kushikamana na wasia ambao ametuhusia Allah subhanahu wa ta'ala kushikamana nao. Wanasaluhu at-tawfiq. Asema Allah subhanahu: wawasaina al-insana biwalidayhi, na tuliwahusia wanadamu wawe ni wenye kushikamana na swala zima la kuwafanyia wema wazazi. Kisha kaanza kuelezea yale ambayo wazazi wanayapitia kuhakikisha wewe unakuwa ni mtu. Qala subhana, akasema Allah tabarak wa taala: wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Allah asema kuhusiana na mama, kwa nini tushikamane na swala zima la kuendelea kuwafanyia wema wazazi wetu? Kaanza na mama, anasema hamalathu ummuhu wahna ala wahn, mama alikubeba wewe tumboni, tena kwa shida, tabu juu ya tabu, Mazito juu ya mazito anayoyapitia katika hali hiyo. Kisha Allah anasema anishkur li, hebu mnishukuru mimi, waliwalidayka ilayya almasir, lakini pia hebu mwashukuru wazazi wenu, kwani kwangu ndiyo marejeo. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fawasiyati linafsi wa iyyakum ayuha at-talaba, talabatu al-kiram, waffaqana Allah wa iyyakum fi talab al-ilm ash-shar'i an nattaqiya Allah azza wa jalla biwalidina. Wasia wangu ninayojihusia mimi na kukuhusieni nyinyi wanafunzi, mwelekea katika majumba yenu, mna baba zenu, mna mama zenu, au unaye mmoja katika hao, basi tumche Allah kuhusu hawa, tumwogope Allah tabarak wa taala kwa wazazi wetu, bilihsani ilayhima, kwa kuwafanyia wema wazazi wetu hawa, wa bibirrihima, na kuwafanyia wema na mazuri, fi hayatihima wa ba'da mamatihima, tuendelee kuwafanyia mazuri na wema, sawasawa ni mamoja wako hai au sawasawa ni mamoja walikwisha kufa, ikiwa wamekufa katika hali ya Uislamu wao. Hata walau kana kafiran bihududi shar'i, al-ihsan ilayhima wajib. Hata kama mzazi wako angelikuwa si Muislamu, lakini Allah jalla wa ala amekuamrisha wewe kuwafanyia wema katika yale ambayo sheria inayokubali, kwa kuchunga mipaka ya sheria. Yapo ambayo ametuamrisha Allah kuyafanya kwa wale wasiokuwa Waislamu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Kisha akasemaje? Wasahibuhuma fi dunya, au alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, i'lamu anna al-ihsana ila al-walidayn والبر بهما فرض الأعيان واجبة على كل مسلم مكلف. Tambueni enyi waja wa Allah, tulabu al-ilm, kwamba swala la kuwafanyia wema wazazi wawili ni swala la lazima kwa kila Muislamu ambaye tayari amekwisha fikia umri wa kulazimishwa na sheria. Ilamu ibadallah, tulabu al-ilm bilkhusus walmuslimuna jami'an bilumum, tambueni enyi waja wa Allah, hasa hasa nyinyi mnayesoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na Waislamu kwa ujumla, annahu la tujadu ibada, tambueni kuwa haiwezi ikapatikana ibada ya aina yoyote a'zamu inda Allah, ibada ambayo itakuwa ni kubwa na ni zito na ni tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada tauhidihi walqiyam bihaqihi, baada ya kumpwekesha Allah, lakini pia kuweza kutekeleza zile haki za Allah, wa adai arkani alislami, na baada ya kutekeleza nguzo za Uislamu, min birri alwalidain, hakuna ibada itakayokuwa bora tena kama kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha ukubwa wa hili tunalolizungumzia, Na kuonesha uhatari wa wale ambao watazembea jambo hili. Akasema sallallahu alayhi wasallam, ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhati alwalidain. Allah tabarak wa taala kukuridhia wewe amekufungamanisha na ridhaa za wazazi wako. Kuwaridhisha wazazi basi waelekea kumridhisha Allah tabarak wa taala, kwani ridha ya Allah ipo katika kuridhia kwa wazazi wako. Wa sakhatullah, lakini pia kuchukia kwa Allah tabarak wa taala fi sakhati alwalidain, katika swala lipo katika swala la kuchukia wazazi wako wawili. Fantabihu ya raakumullah, hili jambo ni hatari, na ilipokosekana ufahamu wa hili kwa watoto na wazazi, ndiyo jamii hii ambayo mwaiona, jamii kuharibika, jamii kushindwa kutengamaa. Basi swala hili tunalolizungumzia lina nafasi kubwa katika hali tunayoiona. Ikiwa mzazi akachukia, dua yoyote atakayoiomba kwako itakupata. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuwanasihi wazazi basi wasithubutu kuwaombea mabaya watoto wao. Walivyoshindwa kusoma wazazi na wakashindwa kuwalea watoto wao malezi yaliyokuwa ya sawa, basi watoto wanachokiambulia ni dua mbaya mbaya ambazo zinawahangaisha leo katika jamii. Ayuha nnas, qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu man adraka abawayhi au kila man adraka abawayhi ahaduhuma au kilahuma falam yadkhul aljanna. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha umuhimu wa sisi watoto kuendelea kulazimiana na kuwafanyia wema wazazi, hayyan kana am mayita, sawasawa yuko hai au sawasawa amekufa, tunawajibika sisi kuendelea kuwafanyia wema, kwa sababu wepesi wa kuipata pepo basi pia ni kupitia wazazi wetu. Ndio maana akasema Mtume, raghima anfuhu, ameangamia, kisha ameangamia, kisha ameangamia yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili, akawa na akili, akapevuka, akawa na uwezo wa kufahamu baya na zuri, lipi la kuwaridhisha wazazi, lipi la kuwachukiza, lipi wanalipenda wazazi, lipi hawalipendi. Ukafikia hali hiyo, kisha ukadiriki wazazi wako wakiwa hai. Ni mamoja yuko hai mmoja au wote wawili, kisha ukashindwa kuyafanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na Mtume anasema huyu ameangamia, pua yake imenusa mchanga, amepata hasara iliyokuwa kubwa yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili au kamdiriki mzazi mmoja, falam yadkhul aljanna, lakini wao haikuwa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afana Allah wa iyyakum. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hadhihi wasiyatun adhima, huu ni wasia uliokuwa mkubwa. Usiha lakum ayuha talaba, ninakuhusieni kuhusiana na kushikamana na wasia huu, enyi wanafunzi mnaoendea mnaondoka katika majumba yenu. Fataghayaru, hemjaribuni kubadilika, tambueni kuwa wazazi wenu wana nafasi kubwa katika upatikanaji wa ilmu yenu. Wazazi hao wana nafasi kubwa katika kusalimika na mabaya katika dunia. Wazazi wenu wana nafasi kubwa katika kubadilisha maisha yenu dunia wa akhira. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Waqad imtadaha Allah subhanahu wa ta'ala nabiyya abdahu wa nabiyahu Yahya. Allah subhanahu wa ta'ala alimsifia katika Qur'an nabii wake, mja wake na nabii wake Yahya alayhi salatu wassalam. Sababu ya kuweza kumsifia ni swala moja alilolifanya, alilodumu nalo. Akasema Allah tabarak wa taala, wa barran biwalidayhi, na katika mazuri yaliyomfanya Yahya ataje uzuri katika Qur'an ni kwamba yeye alikuwa akiwafanyia wema wazazi wake wawili. Wa akhbara Isa an nafsi alayhi salatu wassalam, na Isa alijielezea katika yale mazuri ambayo walitakiwa watu washikamane nayo, kujua kwamba yeye ni mtu mwema. Akasema wa barran biwalidati, mimi ni katika watu wenye kufanyia wema wazazi wangu wawili. Akawasifu au Allah akayanukuu hayo katika Qur'an ili sisi tuweze kufahamu na kuelewa kuwa swala la kuwafanyia wema wazazi wawili lina nafasi kubwa ya kuweza kukufikisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasuila alayhi salatu wassalam, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam an ahabbi al-a'mali ila Allah, kuna kwa matendo mazuri ambayo yanapendeka zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala as-salatu ala waqtiha, miongoni mwa matendo mazuri ambayo anayapenda Allah, ambayo inatakikana sisi Waislamu tuyafanye vile anavyotaka Allah na alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, as-salatu as-salat, ni sisi kuswali kwa muda wake, tulazimiane na sala. Thumma ay, kisha akaulizwa baada ya swala ni amali gani njema ambayo inapendeka mbele ya Allah? Qala albirru biwalirru alwalidain, ni kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Rawahu al-Bukhari. Wa akhbara salawatullahi wa salamuhu alayhi an rajulin min ahli al-Yaman, lakini pia kuonesha uzito na ukubwa wa kuwafanyia wema wazazi wawili na manufaa makubwa na faida anayoipata yule ambaye atalazimiana na swala hili. Alielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na bwana mmoja aliyekuwa akiishi katika watu wa Yemen, akiishi katika mji wa Yemen, yuqalu lahu Uwaisul Qarni. Huyo bwana Mtume akamtaja kwa jina lake na hajawahi kumuona. Anawaambia masahaba zake, anawaambia qala wa hatha man laqiyahu an yastaghfira lahu, an yatluba al-istighfara minhu lillahi azza wa jalla. Kisha akawahamasisha masahaba zake, Mtume anasema yoyote atakayewafikishwa na Allah kukutana na bwana huyu Uwaisul Qarni, basi amuombee msamaha kwa Allah. Walillahi alhamd. Huyu bwana alikuja kumpata Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu na baadhi ya masahaba alivyokwenda katika mji wa Madina, wakafanya yale ambayo waliyafanya kwake yeye. Lakini sababu kubwa ya yeye kufikia hadhi hii ya kwamba anaweza akakuombea wewe na lile alilokuombea likakupata, kwa sababu Mtume anasema kuelezea hali ya huyu bwana, asema lau aqsama ala Allahi la abarrahu, lau huyu bwana angeapia akamuomba Allah litokee jambo fulani kwa mtu fulani ambalo jambo hilo ni halali, basi hilo jambo lingetokea. Hii ni tawfiqu min Allah. Lakini sababu ya yeye kuwafikishwa na Allah kwa hili ni ipi? Anasema wakana sababu karamatihi, na ilikuwa ni sababu, yani sababu kubwa ya yeye kufikia karama hiyo, tilka annahu kana lahu walida, ni kwamba sababu kubwa ni kwamba alikuwa na mama. Huyu bwana alikuwa na mama, wakana barran biha, na alikuwa ni mwingi wa kumfanyia wema mzazi wake huyo, mpaka Mtume sallama ikafikia hatua kwa ule wema aliofanya na namna alivyokuwa karibu na Allah, ikafikia kuambia masahaba zake, jamani nyinyi masahaba, Mkikutana na Uwaisul Qarni, mkakutana na huyu bwana anapatikana katika mji wa Yemen, basi muombeni, akuombeeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lau aqsama ala Allah la abarra. Ibadallah, hii ni nafasi ambayo mja ana uwezo wa kuipata akiwa katika ulimwengu huu wa ardhi hii kwa sababu ya kuwafanyia wema wazazi wake. Wa ata Muawiyah as-Sulami rahimahullah radiyallahu ta'ala anhu arda, na huyu bwana alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala ya Rasul Allah inni kuntu aradtu al-jihad ma'aka abtaghi bidhalika wajha Allah wa dar al-akhirah. Huyu bwana kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia nimekusudia mimi Mtume nitoke pamoja na wewe niende nikapambane, hata ikitokea mimi kufa nikipambana kwa ajili ya Allah, malengo yangu abtaghi bidhalika wajha Allah wa dar al-akhirah, malengo yangu makubwa, sipambani ili nionekane mimi ni shujaa, sipambani ili niweze kupata ngawira, sipambani ili niweze kupata nafasi, la, ninapambana ili niweze kupata radhi za Allah na niweze kupata pepo aliyoandaa Allah tabarak wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia, waihak, ole wako ewe bwana, ahayatun ummuk, hivi mama yako yuko hai? Qala na'am ya Rasulullah. Huyu bwana anajua ukubwa wa jihad, anajua yale mazuri ambayo yanapatikana kwa mtu ambaye amepambana mpaka akafa kwa ajili ya Allah, lakini kumbe yako mazuri zaidi ambayo anaweza akayapata na pepo akaipata tena kwa wepesi zaidi kuliko hilo. Mtume akamwambia, waihaki, hivi wewe mama yako yuko hai? Qala na'am ya Rasulullah, akasema ndiyo ewe mtume wa Allah, mama yangu yeye yuko hai. Qala rji' fabirriha, hemrejea uende ukamfanyia wema mzazi wako huyo. Qala thumma ataituhu min aljanib alakhar, nikahisi kwamba mtume hakuelewa, nikapita upande mwingine wa pili, nikenda nikamwambia yale yale niliyomwambia, ya Rasulullah, inni kuntu aradtu, mimi nimekusudia kwenda kupambana jihadi pamoja na wewe, si kwamba kuna ninachokihitaji kwako wewe, sihitaji ngawira, sihitaji kuonekana shujaa, sihitaji ala, ninachokitaji anasema abtaghi bidhalika wajha Allahi wa dar al-akhirah, mimi kinachonifanya nikapambane huko ninatafuta radhi za Allah, lakini pia ninaitafuta nyumba ya akhira, ninaitafuta pepo ambayo Allah ameiandaa lilmuttaqin. Mtume sallam akamgeukia akamwambia, waihak ahayatun ummuk, akamwambia yale yale ya mwanzo, ambia ole wako e bwana, hivi mama yako bado yuko hai? Qala na'am ya Rasulullah. Qala, akamwambia irji' fabirriha, hebu rejea kwa mama yako huko kwanza, kisha uende ukamfanyia wema. Yule bwana hakuelewa, anasema thumma ataituhu biamamihi, nikaona kana kwamba mtume hanielewi, nikaenda tena mbele yake nikarejea yale yale maneno. Mwisho wa siku Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akamuuliza yale aliyomuuliza, na yule bwana akamjibu yale mjibu. Kisha Mtume akamwambia ilzam rijlaha, nenda ukalazimiane na mama yako, fathamma aljanna, utakapoweza kufanya hayo basi umeipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru khatir, hili jambo si jepesi na si kama vile tunavyolichukulia leo. Anaonekana mzazi ni kitu cha kawaida, anaonekana baba ni mtu wa kawaida, anathaminiwa kulingamana na vile ambavyo anathamini watu wengine. Akiwa tajiri baba atathaminiwa, ataheshimiwa.
Akiwa ni maskini mama baba ataonekana hohehahe, ataonekana ni mpuzi kama maskini wengine, lakini huyu ana makubwa. Sizungumzii mama ambaye Allah Jalla wa Ala kamuelezea katika upana wake ndani ya Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea katika mapana yake. Fantabihu ya raakumullah, tunatakiwa tuzinduke. Inna sil'ata Allahi ghaliya wa sil'atu Allahi aljanna, tambueni kuwa bidhaa ya Allah ni ya ghali, ni ya thamani kubwa, na hiyo bidhaa ni pepo ya Allah. Na hii pepo ya Allah yawezekana ukaipata kwa hili unaloliona ni dogo na ukaikosa, kama ilivyokuja katika hadithi. Wa'lamu ayuha talaba, kisha tambueni enyi wanafunzi, annahu jaa Jahimatu Sulamiyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja huyu bwana mwingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah aradtu an aghzwa, e mjumbe wa Allah, mimi nimekusudia kwenda kupambana jihad. Waqad jitu astashiru ilayka astashiruka, lakini kabla ya kwenda nimeona nije kuchukua ushauri kwako. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hal laka min ummin, hivi wewe una mama yoyote? Wewe una mama unayetaka kwenda katika jihad? Walillahi alhamd, jihad ni ibada kubwa yenye faida kubwa yenye thamani na manzila kubwa mbele ya Allah. Lakini hebu nikuulize, una mama? Faqala naam ya Rasulullah, akasema ndiyo, mimi ninaye mama yangu. Qala falzamha, sema achana na jihad, nenda ukalazimiane na mama yako, nenda ukamhudumie mama yako, nenda ukapambane kadiri ya uwezo wako uweze kumridhisha mama yako, uweze kumfurahisha mama yako, uweze kumfanya mama yako aone kuwa hii dunia hakuna kitu chenye thamani kuliko mtoto. Kisha akasema fa innal jannata tahta qadamiha, kwani hiyo pepo unayoitafuta wewe iko chini ya miguu ya huyo mama yako. Ayuha talaba, enyi wanafunzi, i'lamu anna kulla dhunubin yuakhiru Allah minha ma shaa ila yaumi alqiyama, tambueni kuwa kila dhambi, madhambi yote mnayoyajua, Allah subhanahu wa ta'ala yuakhiru uqubataha, anaweza akachelewesha adhabu yake, athari ya lile dhambi, ila mashaa, mpaka pale atakapotaka yeye Allah kukuadhibu kupitia lile dhambi uliolifanya, bali yawezekana Allah akalichelewesha mpaka siku ya Kiyama. Illa albaghi wa uququ alwalidain, isipokuwa haya madhambi mawili, haya madhambi mawili wanasema ulama rahmatullahi alayhim, yaj'alu Allahu lisahibihi fi dunya qabla almaut, kufanya dhambi la kumwasi mzazi wako ukamtelekeza, ukaona hana maana, ukawa humheshimu, humfanyii wema unaoweza kumfanyia, basi uelewe kuwa malipo ya hili dhambi ni hapa hapa duniani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin Wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khairi khalqi llahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala sabilihi waqtafa atharahu wasanna bisunnatihi ila yawmi ddin. Amma ba'd, ayuha almuslimuna ibadallah, jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala man ahaqqi an-nasi bisuhbati. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ewe mjumbe wa Allah, ni mtu gani ambaye ninatakiwa nimfanyie wema zaidi kuliko watu wengine? Au ni mtu gani ambaye ninatakiwa nimtangulize katika wema kuliko watu wengine, kuliko baba, kuliko mtoto, kuliko mke, kuliko jirani, nani huyo? Qala ummuk. Mtume akamwambia, hilo unaloliuliza kalifanye kwa mama yako. Qala thumma ay thumma man? Yule bwana akamuuliza, kisha nani baada ya mama? Qala thumma ummuk. Akamwambia anayefuata kwa daraja ya pili ni mama yako. Qala thumma man? Akauliza kwa mara ya tatu, akipuliza, akituliza, akishusha pumzi, akihisi kuwa atambiwa labda baba. Qala thumma ummu. Akamwambia kwa mara ya tatu, nenda ukamtangulize mama yako katika uwema. Qala thumma man? Akamuuliza tena, kisha nani? Qala thumma abuka. Kwa mara ya nne akamwambia nenda ukamfanyie. Yani baada ya kuwa tayari ushamtanguliza mama, ukamtanguliza mama, ukamtanguliza mama, basi muangalie baba yako. Kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya nne. Qala, akasema moja katika masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, au wahid min al-a'imma Abi al-Bital rahimahullahu ta'ala, akaelezea huu mfumo aliotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu al-Bital rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan alivyoisoma hii hadithi akawaambia wale waliokuwa kwake, wale wanafunzi wake, wale ambao wako chini yake katika malezi, akasema wa muktadahu, na maelekezo ya hayo aliyoyafanya Mtume, an yakuna lilummi thalathatu amthali ma lilabi min albirri. Hicho alichokifanya Mtume kwamba mama apate nafasi tatu katika mfano wa yale ambayo anayapata baba katika wema. Qala wa kana dhalik, akasema hilo ni kwa sababu ya kumtanguliza mama katika hilo. Qala lisuubati alhamli li thalathati umuri. Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamemtanguliza mama katika wema mara tatu kuliko baba kwa sababu ya yale matatu ambayo wamewapata kina mama. Akasema Ibn Bital rahimahullahu ta'ala, jambo la kwanza lisuubati alhamli, kwa sababu ya yale matatizo ambayo wanayapata kina mama pale wanapokuwa wajawazito. Mjamzito anakutwa na mambo mengi yaliyoelezewa na Allah tabarak wa taala ndani ya Qur'ani kwa upana wake. Mama anapokuwa mjamzito zinabadilika hali zake, bali yawezekana mwili wake ukabadilika kuingia katika adhafu dhaifa, akawa ni mama alikuwa analima, alikuwa anafanya kazi zake, lakini kwa mimba ya miezi miwili mitatu minne akawa ni mnyonge, mdhaifu mdhaifu, hana hawezi akafanya jambo lolote. Lakini yawezekana hata lafzi zake zikabadilika, matamshi yake, furaha yake ikabadilika, ikawa haiko. Ala kulli hal. Na jambo la pili, qala thumma alwad'i, Amemtanguliza mama kwa sababu ya ile hali anayokutana nayo mama mjamzito pale ambapo anakuwa akijifungua, na inadhihiri ukali wake na tabu zake na shida zake, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea kuwa lau mama mjamzito akafa anajifungua, basi huyu amekufa ni mwanamke shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu akasema thumma ar-radaa. Jambo la tatu ambalo linampelekea mama atangulizwe ni swala la kunyonyesha. Haya mambo matatu yote yahtasu bihi al-umm la al-ab, la yushariku fihi al-ab, ni mambo ambayo yanamhusu mama peke yake, hana ushirika baba katika haya mazito yanayomkuta huyu mama katika hali hizi tatu. Na ndiyo maana Mtume akamtanguliza katika hali hizo tatu na Allah tabaraka wa taala. Qala fahadhihi tanfaridu biha al-umm wa tashqa biha, haya mambo matatu yanamhusu mama peke yake na yanamkuta mama peke yake. Thumma tushariku al-abu fi tarbiya, kisha baba anakuja kushirikiana na mama katika malezi. Waqad waqa'at al-isharatu ila dhalik fi qawlihi ta'ala, na ishara ya hiyo imetokea katika kauli ya Allah tabarak wa ta'ala aliyosema, wawasaina al-insana biwalidayhi, tunamuhusia mwanadamu kuweza kushikamana na wazazi wake wawili kwa kuwafanyia wema, biqadri al-istitaa, kwa kadiri ya uwezo ambao Allah amekupatia. Kisha Allah anasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, wewe utambue kuwa mama yako amekubeba akapata mazito na machungu, akapata maumivu na shida, akapata udhaifu juu ya udhaifu. Wafisaluhu fi amain, lakini baada ya kuwa amekuzaa, amekunyonyesha, amekupatia malezi kwa miaka miwili, ndio wewe unaanza kuwa mtu. Kisha Allah tabarak wa taala akasema anishkur li, hebu nishukuru mimi niliyokuumba, waliwalidaik. Kisha baada ya kunishukuru mimi, hebu washukuru wazazi wako wawili. Ilayya almasir, na mtambue kuwa kwangu mimi mtafika, mtaulizwa ni namna gani mliweza kutekeleza haki za wazazi wenu wawili. Qala fasawwa bainahuma fi radha bainahuma, kisha Allah tabarak wa taala akawa amewahusisha wote wawili, baba na mama, amewafanya kuwa sawa katika swala la malezi na mengineyo. Wa khassa al-umma bil umuri thalatha, kisha akamuhusisha mama katika yale mambo matatu ambayo tumeyataja. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Ibn Abbas alivyokuwa akiyasoma haya na mfano wa haya akasema radhiyallahu ta'ala anhuma, lamma qarana Allah ta'ala shukrahuma bishukrihi, Allah alivyokuwa ameambatanisha swala la kuwashukuru wazazi na kumshukuru Allah tabarak wa taala, akasema faman shakara Allah, atakayemshukuru Allah tabarak wa taala peke yake, walam yashkuru alwalidain, lakini akawa hakuwashukuru wazazi wake wawili, lam yuqbal minhu, basi aelewe kuwa huyo hatokubaliwa shukurani yake hiyo. Na masala ya shukurani yana tanawuat, yana aina tofauti tofauti, lakini pia jitahidi kumshukuru Allah tabarak wa taala, kisha mshukuru mzazi wako kwa maneno mazuri, inatosha. Lakini pia kwa kutumia viungo vyako kwa ajili ya kumridhisha mzazi. Leo tumefikia hali ambayo hata mama aliyekulea hana uwezo tena wa kukwambia mtoto wangu naomba niletee maji, hana uwezo huo.
Hana uwezo, baadhi ya wazazi hawana uwezo wa kuweza kumwambia mtoto wake hebu nifulie hii nguo. Hana uwezo. Hana uwezo mama au baba wa kumwambia mtoto wake hebu nenda kwa fulani nichukulie kitu fulani. Jazaan wifaqa. Ni kweli watoto wana matatizo, lakini haya ni malipo kulingamana na vile ambavyo umemlea mwanao. Lianna aljazaa min jinsi al-amal, malipo ni kulingamana na yale na namna ulivyotenda matendo wewe. Kwa hiyo wewe kuwa muovu mtoto huyu ni namna ambavyo wewe umeweza kumlea. Kwa hiyo ni wajibu kwa wale watoto ambao mko hapa, wanafunzi mlioko hapa, yale makosa ya wazazi, ya baadhi ya wazazi wenu, isiwe ni sababu ya nyinyi kukosa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi muwe na huruma, muwasamehe wazazi wenu kama ambavyo walikuhurumieni wakiwa watoto, walikusameheni katika mambo mengi. Basi lile kosa la wao kutojua namna gani wa kuleeni kupitia Qur'ani na Sunna isiwe ni sababu ya nyinyi kukosa fadhila kwa wao. Mnaporejea makwenu, tambueni nafasi za wazazi wenu. Msijione mmekuwa mtoto kwa wazazi, hakui, we bado ni mtoto tu. Mama au baba ana ruhusa ya kukufanya vyovyote, ana ruhusa ya kuweza kukuamuru chochote, madama hajakuamrisha katika yale ya kumwasi Allah. Kwani Mtume amesema la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Hiyo ndio ambayo unaruhusiwa wewe kumwambia baba, hapa sifanyi, mama, hapa sifanyi, mama nenda ukachote, nenda ukalete sukari, nenda ukalete hiki, mtoto wangu mimi nina shida na hiki, na una uwezo nacho. Bali ukipata mzazi anafunguka, anakwambia mwanangu, leo nina shida na hiki, nina hamna hiki, basi mshukuru Allah kwa hilo na ufanye hima kuweza kutekeleza hilo, kwa sababu yeye anakuweka karibu na Allah na anakutengenezea njia nyepesi ya kuweza kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, jaa an Abdurrahman ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu arda, ma anna alhadith fihi maqal. Ilikuja kwa Abdurrahman ibn Samura annahu qala kharaja alaina Rasulullah, siku moja amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fi suffa bil Madina, akatukuta Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko maeneo hayo. Faqala inni raaitu albarihata ajaba, Mtume asema mimi nimeona mambo ya kushangaza, nimeona mambo ya kushangaza usiku wa jana, yani usiku wa kuamkia leo mimi nimeona mambo ya kushangaza. Mambo gani? Mambo ya kustaajabisha. Mambo gani? Akasema Mtume, raaitu rajulan min ummati, nimemuona mtu katika umma wangu, atahu malakul mauti, amemwijia malaika mtoa roho, yakbidha ruhahu, ili aweze kuitoa roho yake. Wajaahu birruhu biwalidayhi, ikaja ule wema wake aliyoufanya, wema aliyoufanya kwa wazazi wake wawili. Qala faradda malaka almauti anhu, ule wema ukamzuia malakul mauti kuitoa roho yake. Na hadithi ni ndefu, pamoja na kwamba ina maelezo ndani yake. Ibadallah, enyi waja wa Allah, nimeona katika msimu wa kuachia vijana waende katika likizo fupi hii, tuwaage katika haya au nyasia hizi ambazo tumepewa na Allah tabaraka wa taala, nyasia ambazo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtaweza kushikamana huko mnakokwenda na haya, basi mtambue kuwa mtawapa moyo wazazi wenu na mtawapa moyo wale ambao hawana nafasi tena, hawakuwa na uwezo wa kuachia watoto wao wakasome dini ya Allah kulingamana na mazingira waliotengenezewa. Lakini ikiwa mtafanya hilo kwa wazazi wenu, tunataraji insha Allahu taala mtakuwa ni sababu ya kuwafungulia milango watu wengine waweze kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Na wale ambao tayari Allah kisha wachukua wazazi wao, basi wajitahidi kuwafanyia wema kwa kuombea dua. Ahamu shay, jambo kubwa mno kubwa mno analohitajia yule aliyekufa kutoka kwako wewe mtoto, Ni swala la kumwombea dua la ghairi, ni swala la kumwombea dua. Jitahidi sana kumwombea dua, lakini pia ikiwa utakuwa na uwezo, basi mtolee zile sadakati kwa njia ambayo imewekwa na sheria. Hayo yatamnufaisha mzazi wako, na wewe utaendelea kutengeneza mazingira ya kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Na wale wenye wazazi ambao bado hawajafikishwa na Allah kuwa ni Waislamu, wajitahidi sana kuzidisha dua. Haya ndiyo maisha yaliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maisha yaliyokuwa nayo Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Hakuweza kuchoka kumuomba Allah tabaraka wa taala. Lakini muelewe kuwa kitendo cha baba na mama kutokuwa Waislamu isiwe ni sababu ya nyinyi kuweza kuwa na mapungufu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatanabahu lihadha, wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.